Bwana Yesu asifiwe tena. Mheshimiwa Rais, kama kuna mtu amefurahi leo ni mimi, kwa sababu umetutia heshima kama viongozi. Ulipokuwa unatafuta kura kwa wananchi hao wa Laikipia, ulinituma hapa nisikize viongozi, ukitaka kujua wakikupatia nafasi ya uongozi ni nini wangetaka hasa uwafanyie katika mwaka na ya pili ukishachukua ushukani. Na tukiwa pale Nyahururu, kiongozi wetu, hao watu wa Laikipia wakaniambia ni kuarifu, wamekubali kukuunga mkono ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na wataamuka mapema wakupigie kura ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na wakaamuka mapema wakafanya hivyo. Si mlifanya? Lakini wakaniambia nikuambie wako na matatizo mengi ya maji, ya barabara, ya kila kitu, lakini wakasema hata kabla hujaingilia barabara, kama hujaingilia maji na elimu, wangetaka kwanza ulegeze hali ya usalama katika kaunti ya Laikipia, pahali wale walikuwa wanauawa, mifugo yao inaibiwa na wanafanyiwa madhambi, na wakasema ukiwafanyia hiyo, rais, watakushukuru. Na within 1.5 years, Your Excellency, I'm happy to report the way the leaders have said here, because I was here 4 weeks ago, ya kwamba hali ya usalama imedumishwa na wananchi wanafanya mambo yao bila wasiwasi, na ile kidogo imebaki, rais, najua utapata nafasi kutangaza yale hatua umechukua kama rais wetu, ndio tufikishe ile 100%.